Bana, pale mjini YouTube kulikuwa na ngoma ambayo inamhusisha bidada Nandy pamoja na Juma Jux wakiwa na ngoma yao kali kweli kweli, watu wakipongeza kwa namna ambavyo imekuwa bora na ambavyo inafanya vizuri zaidi. Lakini siku ya leo kumeibuka mada mpya kabisa na malalamiko yameanza kuonekana yakitokea. Ile ngoma tena imepigwa kizuizi, kwa hiyo tena imeshushwa chini. Hatujajua sababu kubwa ambazo zimeweza kufanyika iko kitu haijajulikana mpaka hivi sasa, lakini Nandy kupitia ukurasa wake wa Instagram amekuja hadharani na kuandika ujumbe mmoja mzito kweli kweli, ikionyesha ni mtu ambaye amechukizwa sana. Ameanza kwa kwanza, ujumbe kwanza umeandikwa kwa herufi kubwa, cha kwanza bana. Anasema mdogo wangu, akamweka pale Bride Vuitton, kutaka kuwa mkubwa kunahitaji juhudi, kutaka kufika tulipo kunahitaji uwekezaji mkubwa sana, na ukitaka kushikwa mkono unashikwa kwa wema na sio kurudisha mtu nyuma.
Low battery. Please charge.
Najua umeiona hii kama trendi, ila hujui ni hasara kiasi gani umeweka kwa huu wimbo. Unataka wimbo wangu ushushwe ili iwe story, sababu una wimbo unaitwa Joro, unahisi itakupa boost. Wala usijali, ungeweza leta hizo story bila kugusa investment niliyoifanya, wala nisingekusumbua. Najua unajitafuta, ila ulipofikia ni kutaka kuua ndoto yangu kabisa. Sasa sitaki wasumbua IT wangu, wewe na waliokushauri kutaka kushusha video yangu, mnaweza toa hiyo strike yenu, sababu naiamini mimi mdogo wangu. Anasema niamini mimi mdogo wangu, hiyo video ikishuka ukazika hela yangu chini, hata mama yako mzazi sitopokea msamaha wake. Jamani, msikilizeni wimbo wangu, msikilize wimbo wa Bride Vuitton unaitwa Joro, mpeni sapoti.
Low battery. Please charge.
E bana, moja ya habari kubwa ambayo sasa hivi Nandy ameweza kuipandisha kwenye mtandao wake wa Instagram ni kuonyesha kama udogo, yani kama kuna mchezo ambao unaendelea, watu wanamuhujumu fulani hivi, kwa sababu inaonekana kama hii ngoma yake ya pili, ujue anatoa ngoma alafu watu from nowhere watu wanakuja wanamshushia tu, yani haieleweki hata inakuwa vipi. Sasa ile jambo bana, bidada limemkwaza vibaya mno. Inawezekana vipi mtu unatoka from nowhere alafu unaanza kunishushia tu mimi ngoma yangu? Lakini kwa upande wake yeye mwenyewe ameweza kuelezea kwa namna ambavyo ana feel na anahisi ni sahihi kwa yeye kuweza kufanya iko kitu. Wimbo wa Nandy na Jux unaitwa Sweet, ni wimbo ambao umetoka siku 3 zilizopita na kiukweli unafanya vizuri sana kwenye digital platform sehemu mbalimbali, unaonyesha namna ambavyo umekuwa bora na umeonyesha vile ambavyo unatoa matokeo sahihi kwenye jamii na vile ambavyo umepokelewa. E bana, Dogo Joro, dogo anayekwenda kwa jina la Bride Vuitton ana ngoma yake inayokwenda kwa jina la Joro.
Low battery. Please charge.
Dogo amempiga strike bidada Nandy. Ukienda kuangalia kwenye information, andika copyright information video Nandy Jux Sweet Creepy Official, na for more information schedule coded video scheduled for removal. Bride Vuitton content owner ni Bride Vuitton. This video is scheduled to remove for removal in 5 days. If you would like to avoid a strike, you can delete the video. Anasema video hii itaenda kuondolewa baada ya siku 5. Kama unataka kuondoa hii strike, basi una uwezo kuifuta hii video hivi sasa. Ngoma inakwenda kwa jina la Sweet ya kwake Nandy na Bida na Jux. Ngoma ndani ya siku 5 itaenda kutolewa, lakini jambo ambalo ameliongea Nandy ni kwamba endapo hii video itashushwa kwenye akaunti yangu ya YouTube, ukachezea uwekezaji ambao nimeufanya, basi hata mama yako mzazi hatoweza kukuombea msamaha kwa sababu utakuwa umechezea investment zangu.
Low battery. Please charge.
Na Nandy kama unavyomjua bana, Nandy ni mtu ambaye ana misimamo kweli kweli. Kulikuwa na jamaa mmoja ambaye pia alikuwa anamuongelea kipindi ambacho alikuwa amepoteza pete yake ya ndoa akiwa ya Nandy na, ya Billnass, na yeye akaanza kuongea mambo mengi kweli kweli. Sasa yule jamaa akatoka hadharani akasema, wewe mwambie mume wako ulikuwa kwangu mimi hivi na hivi. Nandy akamwangalia huyu dogo akaona bana, mimi sitaki kujibu kitu chochote kile, huyu mimi nampelekea polisi tu, basi mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu nikisema nimchukue nimcheke mchekee, basi kuna wengi ambao watakuja kama wawa nao wataniletea mazoea ya ajabu ajabu bana.
Nadhani nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ni mtu ambaye anapigwa mikuki mingi kweli kweli.
Low battery. Please charge.
Sasa sijui jamaa ana nguvu gani ya kuweza kuepukana na vitu ambavyo anavipitia, lakini kwa hiki ambacho kinaendelea, basi inaonekana kama vile Nandy hataki mchezo kabisa inapokuja swala zima la kazi zake na sehemu ambayo ameiweka pesa yake. Hatujajua hii kesi itakuja kuishia kwa namna gani, kwa sababu Dogo bado inavyoonyesha ajiondoa ile strike, lakini nilichokipenda kutoka kwa Nandy ni kwamba amempa support Dogo naye ngoma yake kabla ya kusikilizwa, kasikilizeni. Dogo ana ngoma anakwenda kwa jina la Jolo. Kama alitaka kufahamika, basi Tanzania tayari imeshamfahamu kwa sababu amemgusa the African Princess Bidada Nandy.